Kifo, neno moja lenye uzito usiomithilika. Kila mwanadamu amekisikia, lakini hakuna ajuaye kwa uhakika ni lini au vipi kitatokea. Kimekuwa kama kivuli kinachotufuata kimya kimya, bila kuonyesha dalili ya kuchoka, bila kuchagua hadhi, umri wala nafasi ya mtu katika jamii. Kifo kimeondoka na wakuu wa dunia, marais, mawaziri, mapapa, wafalme, majina yaliyotikisa historia ya dunia. Kimewachukua wanyonge, walalahoi wa mitaani na mashambani. Kimefagia wachezaji wa soka waliotamba kimataifa, wasanii wa filamu, maprofesa, waandishi na hata wachungaji waliokuwa wakihubiri uzima wa milele. Kila siku tunazinduka na taarifa za msiba, ripoti za kifo hazikosi kwenye redio, televisheni au hata mitandao ya kijamii. Kama mshale usionekana ukija, kifo huchukua bila huruma. Kinaondoka na ndoto, kinaacha pengo, kinaacha maumivu, kinaacha maswali mengi yasiyo na majibu. Binadamu amejitahidi kukishinda kwa njia nyingi: tiba za kisasa, upasuaji wa moyo, kuangalia afya kwa makini, hata kufungia maiti kwenye barafu ya matumaini ya ufufuo wa kisayansi. Lakini bado kifo kinashinda, kinaonekana kuwa na mwisho wa mwanzo na ukomo wa bila matumaini. Je, kifo kitashindwa? Wapo wanaoamini kuwa kuna uzima wa milele, maisha baada ya kifo. Wengine waamini kuwa kupitia kumbukumbu, kazi na athari nzuri alizoacha mtu, kifo hakiwezi kushinda kabisa. Lakini bado mili hurejea mavumbini na wingu la huzuni hujaa mioyoni. Katika makuzi ya dini, kifo hujulikana kama njia ya kuingia kwenye uzima wa milele au hukumu ya mwisho. Katika falsafa huchukuliwa kama fumbo la maisha, jambo lisiloepukika ambalo hutufundisha kuishi kwa maana. Katika uandishi wa sanaa, kifo huchorwa kama mhusika mkuu wa hadithi ya maisha, kisichoepukika, kisichoshindikana, lakini pia kisichozuilika. Kifo kimechanganya binadamu, kinatufanya kuwa na hofu, lakini pia kinatufundisha thamani ya maisha, kinatufanya kupenda kwa dhati, kusamehe, kuacha urithi wa maana, kwa sababu hatujui ni lini kitatufikia. Mimi ni Duke Makori na hii ni Dukedom Media.